Wiki tatu zilizopita pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tulishuhudia parachichi kutoka Tanzania ikisafirishwa kuelekea nchini India, soko ambalo Tanzania ilikuwa imelitafuta kwa muda mrefu sana, lakini sasa hatimaye soko hilo limefunguka. Tumefanikiwa kupata soko la India na soko la Afrika Kusini, na sasa tumebakiza soko moja tu kutoka nchini China, ambapo tunaamini panapo majaliwa serikali yetu itaendelea kupambana ili parachichi yetu iweze kuuzwa nchini China. Katika safari yangu hapa kiwanda cha Kuza nimeambatana na meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kituo cha uwekezaji Tanzania, ambaye atatueleza zaidi kuhusiana na kiwanda hiki kwa sababu yeye ndiye mwenyeji na ndiye ambaye anafahamu zaidi kuhusiana na kiwanda hiki na uwekezaji mzima ambao umefanyika hapa. Habari ya kwako?
Mzuri kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji, jina lako?
Naitwa Venance Mashiba, ni meneja wa kanda wa kituo cha uwekezaji kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Kwa kifupi kuhusiana na kiwanda hiki unaweza kumueleza mtazamaji kwa faida yake?
Kiwanda hiki ni moja ya miradi ambayo imesajiliwa na kituo cha uwekezaji kati ya miradi takriban 300 ambayo kituo cha uwekezaji kimesajili katika mkoa huu wa Mbeya. Kiwanda hiki kilisajiliwa kwa ajili ya kulima na kuuza nje mazao yanayotokana na parachichi. Kwa sasa kiwanda hiki kinauza parachichi kama tunda, lakini vile vile kinauza parachichi likiwa katika hali ya mafuta ya parachichi.
Kwa kumbukumbu zako ni viwanda vingapi vinavyofanya shughuli za namna hii kuchakata parachichi na kupeleka nje ya nchi?
Katika mkoa wetu huu wa Mbeya tunavyo viwanda vingi vikubwa na vidogo, lakini hiki ni kimojawapo ya viwanda takriban vitano ambavyo vinafanya kazi hii ya kuchakata parachichi na kuuza nje.
Kwa faida ya mwana Mbeya ambaye anatutazama sasa hivi, ili aweze kuwekeza hapa jijini Mbeya, anatakiwa kufuata taratibu zipi?
Kwanza kabisa ili uingie katika mchakato wa uwekezaji ni pale tu unapoamua kwa kutambua ni sekta ipi ambayo unataka kuingia kwa ajili ya uwekezaji. Zipo sekta nyingi, lakini kwa wana Mbeya ni wahamasishe kuwekeza katika sekta ya kilimo, kwa sababu hali ya hewa inatuwezesha kuweza kulima mazao mbalimbali. Lakini katika hii sekta ya kilimo sio kulima peke yake, vile vile kuna mnyororo mzima wa thamani ambapo tunaweza tukachakata haya mazao. Kwa hiyo niwahamasishe wana Mbeya waweze kuiangalia hii sekta ya kilimo, wawekeze kwenye kilimo, katika kulima kwa matunda na mazao mbalimbali, lakini vile vile kwenye kuyachakata. Na hatua ya kwanza baada ya kutambua basi ni kurasimisha mradi wako kwa kuuandikisha na msajili wa makampuni.
Ni faida zipi ambazo mimi mkulima au ninayejihusisha na shughuli za kilimo au nimewekeza kwenye shughuli za kilimo nazipata ukilinganisha na shughuli zingine au uwekezaji mwingine?
Kwanza ukiwekeza na kisha kujiandikisha na kituo cha uwekezaji una faida nyingi za ziada. Ukiwekeza katika kilimo kwenye eneo letu hili, kwanza una uhakika wa upatikanaji wa mazao bora na kwa wingi kwa sababu ya hali ya hewa ya mkoa wa Mbeya, lakini vile vile kuna masoko mengi ya mazao ambayo unaweza ukayalima katika mkoa wa Mbeya, hususan zao la parachichi ambalo kwa sasa kuna masoko mengi ya kimataifa yaliyofunguka ambayo kwa mwekezaji katika kilimo anaweza kunufaika nayo. Lakini pale unaposajiliwa na kituo cha uwekezaji unanufaika sasa zaidi na huduma zinazotolewa na kituo cha uwekezaji, ikiwemo upatikanaji wa misamaha ya vivutio vya kikodi ambazo wanapewa wawekezaji waliosajiliwa na kituo cha uwekezaji ili biashara zao ziweze kuanza kwa haraka zaidi, ziweze kufikia malengo yake kwa haraka kwa kutumia nguvu kidogo.
Mfano wa msamaha mmoja tu wa kodi ambao mkulima ama mwekezaji katika kilimo anaupata.
Mwekezaji aliyeko katika kilimo ana uwezo kabisa wa kupata msamaha wa kikodi wa vifaa vya mtaji ambavyo anaweza akavitumia kwenye kilimo chake. Sasa anaweza akawa ni magari ya kusafirishia mizigo, yanaweza akawa ni mitambo inayotumika kwenye kilimo ambayo kwa kawaida ina ushuru wa forodha. Mwekezaji atakayewekeza kwenye kilimo na kusajiliwa na kituo cha uwekezaji ana uwezo kabisa wa kufaidika na msamaha ushuru wa forodha kwenye uagizaji wa mitambo ama mashine anazoweza kutumia kwenye kilimo.
Asante sana mtazamaji, ni ndugu au Bwana Mashiba ambaye yeye ni meneja wa kituo cha uwekezaji kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Sasa tumeingia ndani ya kiwanda chenyewe na kama ambavyo unaona shughuli Zinaendelea hapa za nafikiri ndio zoezi lenyewe sasa la kuchakata au kuchakata hizo parachichi zenye ubora na zile ambazo hazina ubora. Mambo vipi?
Safi kabisa, niko vizuri kabisa.
Uko fresh? Na nani mwenzetu?
Jina langu naitwa Noel Kabuje, ni meneja rasilimali watu wa kampuni hii ya Kuza Africa Limited.
Okay. Mnawezaje kupata parachichi bora ambayo inahitajika kwenye soko la dunia? Zipi taratibu ambazo mnazifuata?
Asante. Kwa upande wa mashamba yetu, kwanza tunafuata vigezo vya kilimo bora ambavyo tumekaguliwa na baadhi ya mashirika ambayo yanatambulika duniani kwa kutoa vyeti kama cheti cha kilimo bora. Lakini kwa upande wa wakulima tuna wataalamu mabwana shamba wetu ambao wamesambazwa karibu kila maeneo, na hao ndio ambao wanaotusaidia katika kuhakikisha ubora unalindwa na unasimamiwa kwa viwango vilivyo sahihi. Lakini zaidi ya hapo, bado hata katika swala zima la uchumaji tunawatumia wataalamu wetu kuchuma. Mkulima hachumi tu yeye mwenyewe, isipokuwa tunatumia wataalamu wetu wanaokwenda kule mashambani wanachuma ili kuangalia kuhakikisha kwamba tunda linalochumwa ni lenye kiwango cha kuweza kusafirishwa na kuuzwa nje ya nchi.
Ili parachichi iwe bora kwa viwango mnavyovitaka, ni hatua zipi ambazo zinafuatwa?
Kwanza, hatua ya kwanza inaanza katika swala zima la uandaaji na uboreshaji wa shamba, lakini ambapo inafuatana na pembejeo zinazotumika. Lazima ni pembejeo ambazo zimeshauriwa au zinaruhusiwa kutumika, ambazo katika swala la parachichi ambazo hazina kemikali. Lakini matunda, hatua inayofuata ni hatua ya ukomavu. Yanapokuwa yameshaletwa, tunapima ukomavu kwa kipimo cha dry matter katika kuangalia kiwango cha unyevu ndani ya tunda la parachichi. Lakini hatua nyingine ya kuhakikisha ule ubora ni muonekano halisi wa tunda lenyewe linavyoonekana likiwa kwenye mti. Baada ya kugundua kwamba limekomaa, kuna matunda yale ambayo hayana vidonda wala hayajababuliwa na jua, hayajaliwa na mdudu na yenye ukubwa unao kulingana na mteja anahitaji ukubwa fulani. Wengine wanahitaji ukubwa ambao katika boksi la kilo 4 linabeba matunda 12, na wengine wanahitaji matunda ambalo katika boksi la kilo 4 linabeba matunda mpaka 32. Kwa hiyo kila mteja anahitaji kiwango chake au ukubwa wake anaohitaji, na ndio sisi tunahakikisha tunampa matunda kulingana na anachokihitaji.
Kama umenirusha kidogo, umeniambia kuhusiana na uandaaji wa shamba, lakini mimi kama mkulima nataka nipate soko lenu, ninyi mnunue parachichi yangu. Nimeshaandaa shamba langu vizuri. Nafanyaje kuhakikisha kwamba hiyo parachichi ninayolima inafikia kwenye ubora au kiwango mnachokitaka, yani iwe na ukubwa huo, isiwe na vidonda kama ulivyosema na kadhalika?
Asante. Sasa kabla kabisa haujaandaa shamba, mara nyingi tunamshauri mkulima aweze kuja ofisini ili tujue shamba lake liko katika eneo gani, ili tuweze kuangalia kwanza, kumshauri udongo ulivyo kwa lengo la kupima udongo, lakini pia tumsaidie hatua ya kwanza kulima kuanzia umbali kati ya mti na mti. Lakini kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tuna mabwana shamba ambao tumewasambaza karibu nyanda za juu kusini, kila kata, wengine kwa ngazi ya vijiji. Huyo bwana shamba atakuwa anamtembelea mkulima kila mara kuangalia kwamba maendeleo ya shamba lake, lakini pia atakuwa akimpa ratiba ya shughuli za kufanya katika shamba, ikiwa ni pamoja na kutumia pembejeo za namna gani kwa kipindi fulani, kutumia mbolea za namna gani na vitu vingine vyote vinavyohusiana na shamba. Na sambamba na hilo, tunahakikisha shughuli zote tunazozitumia katika mashamba yetu, ambao mashamba yetu sisi tunaita kama mashamba darasa. Chochote kinachoendelea katika mashamba yetu ndicho kinachokuwa kikiendelea pia kwa mkulima kupitia hao mabwana shamba.
Unafikiri uwepo wa kiwanda hiki, wewe kama meneja rasilimali watu na mzawa au mzaliwa wa eneo hili, kimenufaisha vipi maendeleo ya eneo hili na wananchi wake kwa ujumla?
Asante sana. Kwanza kiwanda hiki ndicho ambacho kimekuwa chachu ya upandishwaji wa bei za matunda ya parachichi kutoka kwa wakulima, kwa sababu kiwanda hiki kilipokuwa kikianza, bei ya matunda ya parachichi kwa mkulima ilikuwa ni shilingi 800. Mpaka sasa imepanda na kufika 1600 na bado kilo moja ya parachichi, na bado bei inazidi kuongezeka siku hadi siku. Lakini pia imetoa fursa kubwa sana ya ajira, nikiwemo na mimi. Zaidi ya Watanzania kutoka mikoa mbalimbali. Haichukui tu mikoa ya huku nyanda za juu kusini, lakini wanatoka mikoa Karibu mikoa yote Tanzania tunao humu wafanyakazi, ambapo wafanyakazi kiwandani pamoja na mashambani idadi yake inafikia mpaka 600 kipindi ambacho tumetingwa sana, na tunatarajia kwamba idadi hii inaweza kaongezeka mpaka zaidi ya wafanyakazi 1000 kwenye miaka ya hivi karibuni, kwa sababu bado tunaendelea kufungua mashamba mapya.
Haya, kama ambavyo ameeleza kwamba kiwanda hiki kimenufaisha Watanzania waishio katika eneo hili, lakini vile vile kutoka katika mikoa mbalimbali. Sasa si Watanzania wenyewe ndio hawa hapo wanaoambiwa wamenufaika. Naomba niongee na mmoja wao. Mambo, unaitwaje?
Safi. Bwigane Isabila.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Mbeya.
Ndiyo.
Uwepo wa kiwanda hiki hapa Kuza, unafikiri kwa upande wako kimenufaisha vipi wana Rungwe kwa ujumla wake?
Mmoja mimi kimenufaisha mtoto wangu namsomesha, anaendelea vizuri kwa ajili ya Kuza
Una muda gani tangu umeanza kufanya kazi hapa?
na miaka 3.
Miaka 3.
Ndiyo.
Nataka nione ambavyo mnafanya, yani zoezi ambalo mnalifanya hapa sasa hivi. Yaani ndio nini? Yaani hebu jaribu kunielezea. Nielezee.
Kama hili hapa ni gramu mia ngapi? 220, 128. Inakuwa ni 24 hivi. Napeleka hapa. Hii hapa nayo hivyo hivyo. Kwa lingine hili hapa ni 22, 196 ni 22 hapa gramu.
Okay, kwa hiyo mkishamaliza kulipima hili moja, unaliweka pale katika kundi moja kwamba hili lina gramu 168. Kwa hiyo yote 168 yanakaa pamoja. Ikitokea kuna tunda ambalo lina gramu tofauti na hizi ambazo ziko hapa, mnafanyaje?
Tunaliweka ni dogo.
Yaani mnaliacha pembeni, maana yake halijakidhi viwango.
Tunaliacha pembeni. Ndio.
Kwa mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Ezekia.
Kwanza umetokea mkoa gani?
Ni mwenyeji wa Tukuyu.
Mwenyeji wa Tukuyu. Haya, mwambie mtazamaji vizuri kwa kujiamini kama unavyojiamini wakati ukipanga parachichi. Kitu unachofanya hapa ni nini?
Hii inaitwa stepping. Ya tunajua kufungasha nani maparachichi kwenye na kupoketi kwenye nani kwenye mabox. Ya.
Ni nini ambacho mnazingatia wakati mkipanga haya maparachichi kwenye maboksi?
Tunachozingatia ni count. Kuna kuanzia pale kuna count 12, 14, 16.
Yaani maana yake ni kwamba kila box liwe, kwa mfano hapa box liwe na parachichi 12. 1 2 3 4 16, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16.
Hii ni count 16.
Maana yake ni nini?
Manake hii count 16 na ndio count 16 hapa ukija kupima kwenye kilo unakuta ni kilo 4, na vile vile hii ni count 18 na matunda yapo 18, nayo vile vile pia unapopima unaikuta kilo zile zile kilo 4.
Nyanyua kichwa wakuone, Kilo zile zile. Tofauti yake ni nini? Kwa nini iko 16 zile kilo 4 na zile 18 zile kilo 4?
Leo tumebalance kwa ajili ya gramu ulizokuwa unaziona pale alivyokuelekeza yule pale.
Kwa hiyo hapa ndio sehemu ya kupanga ubora. Sasa matunda yameshashuka, haya yako bora. Matunda yanakuwa yameshaiva tayari au yanakuwa mabichi?
Hapana, haya matunda yanakuwa bado ni mabichi kabisa na yanatakiwa yasafirishwe yakiwa bado katika hali hiyo ya ubichi. Kwa hiyo mara baada ya kutoka katika eneo hili yanapelekwa moja kwa moja katika vyumba vya baridi, ambavyo hivyo vyumba vya baridi vitaendelea kuyafanya kwamba matunda yaendelee kubaki katika hali ya ubaridi mpaka yatakaposafirishwa, kwa sababu tunategemea sana kwamba matunda yafike sokoni yakiwa bado katika hiyo hiyo hali ya ubaridi.
Hiyo baridi, tunda kuwa baridi na isafiri ikiwa baridi inasaidia nini?
Inasaidia kwa sababu kuna umbali mrefu wa kusafiri. Kwa mfano kutoka hapa mpaka kufika nchi za Ulaya inatumia karibu siku 28 mpaka siku 40 na. Kwa hiyo kulingana na nchi yenyewe tunayoenda. Kwa hiyo kama matunda hayatawekwa katika hali ya ubaridi, maana yanaweza akaiva na yakaharibika njiani. Lakini yanavyokuwa yapo katika hali ya ubaridi, yanaendelea kubaki na hiyo hiyo hali mpaka pale yatakapokuwa yamefika sokoni.
Okay, kwa hiyo mnayachuma yakiwa mabichi, mnayaweka kwenye sehemu yenye hali ya ubaridi ili yaendelee kuiva taratibu mpaka
Sisi tunapendelea sana kwamba yasiive, yafike sokoni yakiwa bado katika hali ya ubichi. Lengo kwa sababu haya matunda katika uuzaji wake yanauzwa yanauzwa kwa ujumla, lakini bado yakifika kule yanaanza kusambazwa kwenye ma supermarket. Kwa hiyo yanapopelekwa katika ma supermarket, endapo yataiva mapema kabla hayajafika kule, tafsiri yake ni kwamba yanaweza kaoza kabla hayajamfikia mlaji, kwa sababu haya yanauzwa kwa ajili ya chakula.
Okay. Na mnatarajia, yani mnavyoyavuna na hiyo process yote ambayo mnaisema mpaka inafika kule, mnatarajia baada ya muda gani liwe limeiva na baada ya muda gani likizidisha muda gani litaharibika?
Asante. Likishaondolewa katika hali ya ule ubaridi, mara nyingi huchukua siku 5 mpaka wiki 2 kuiva, kulingana na ukomavu wake ulikuwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo inapokuwa na kiwango kikubwa cha ukomavu huwa linaiva haraka zaidi, na inapokuwa na kiwango cha chini kidogo cha ukomavu inakuwa linaiva taratibu zaidi.
Oh, kwa mantiki hiyo linatakiwa livunwe kabla halijakomaa sana. Likianza kukomaa kidogo mnalivuna.
Ndio, kuna standard katika lengo, katika ukomavu, kwa sababu upimaji wa ukomavu tunaangalia kiwango cha unyevu kilichopo ndani ya kiwango cha maji maji au unyevu uliomo ndani ya tunda. Kwa hiyo jinsi linavyokuwa na unyevu kidogo sana ndivyo ambavyo linakuwa linaiva haraka. Na ni wateja wanaotuhitaji wanatuambia kwamba tunahitaji kiwango chake kiwe namna gani. Ingawaje pia hata Afrika Mashariki wanayo standard yao inayosema kwamba matunda yanayohitajika katika ubora yawe katika kiwango cha ukomavu huu.
Okay. Huku ndani kwa kweli kuna baridi.
Ndio.
Nadhani ifike wakati iwe imetosha. Kwa hiyo unavyotaka kuniambia ni kwamba hii gari nayo ina ubaridi huku ndani?
Hii gari ina friji, ina asili ya friji. Ukiangalia kule mbele utaona kuna generator ambalo linafua umeme kwa ajili ya kutengeneza ule ubaridi. Kwa hiyo gari linavyoondoka hapa linahakikisha lipo katika ubaridi ule ule unaohitajika, ambayo kwa kawaida mara nyingi ni kati ya nyuzi joto sentigredi 5 mpaka sentigredi 7 kulingana na ukomavu. Hivyo kama tunda limekomaa sana, kwa lengo la kwamba lisiive haraka, pia unyevu, ubaridi wake tunauweka kwa kiwango kidogo zaidi.
Pamoja na mazuri yote ambayo umeeleza, sisi mimi nafahamu kabisa kwamba kwenye kazi yoyote changamoto zipo. Ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo?
Na asante. Kwanza kabisa tushukuru kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeturahisishia sana katika masuala ya uwekezaji, katika swala la vibali vya ukazi, vibali vya kazi. Kwa kweli vimekuwa ni rahisi na vinatoka kwa wakati sana. Labda kwa sasa changamoto kubwa ambayo tunaweza tukasema kwamba tunakumbana nayo ni tozo inayohusiana na haya magari tunayoyaingiza kuja kuchukua mzigo, ambapo wakati mwingine vibali vinachukua siku 3 mpaka 4, inakuwa kama ni uchelewevu, lakini pia vinakuwa na gharama kidogo ya kutoza. Pengine labda ni kutokana na muonekano wa magari yalivyo marefu, yanaonekana kama yanaweza kuharibu barabara, lakini haya ni magari ambayo ni marefu tu, lakini
Yana uzito.
yana uzito kidogo sana, ambapo ningeomba serikali yetu iweze kuangalia namna ya kupunguza tozo ya magari yanayokuja kuchukua mizigo. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwenye muda wa upatikanaji wa vibali. Pamoja na kwamba tunaomba mtandaoni, lakini wakati mwingine inachukua siku 3-4, na haya ni mazao yanayoharibika upesi. Kwa hiyo unapokuwa na mzigo alafu unachelewa ndani ya siku 4, tayari unahatarisha kuweza kupeleka matunda ambayo hayana kiwango cha kutosha. Ndio, kitu kingine ni kwa hawa madereva wanaokuja kuchukua haya matunda, kwa sababu kampuni inalazimika kuwakatia business visa. Angalau kungekuwa na mfumo mzuri wa kurahisisha, kwa sababu kila gari ukikata $200 business visa, na tunakuwa na magari mengi sana, inakuwa ni gharama kubwa sana kwa kampuni, ambayo wakati mwingine inaweza ikafifisha kidogo kasi ya wawekezaji kuingia nchini. Asante.
Unashauri nini?
Ninashauri kwamba kwa upande wa hawa madereva, uhamiaji wafanye utaratibu ambao anaweza kaingia bila hata kukatiwa business visa au uwepo mfumo mwingine wa vibali vya kuingia nchini ambao either utakuwa hauna gharama kabisa, kwa sababu kwa nchi zingine haya magari yanapita tu kama ilivyo magari mengine ya kawaida.
Okay, asante. Sasa tumehitimisha na meneja rasilimali watu. Narudi kwako, meneja wa kituo cha uwekezaji kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Sisi tumejionea, tumejiridhisha na kile ambacho kinaendelea hapa. Nini ambacho nataka kuambia Watanzania?
Kwanza kabisa nipende kutoa wito kwa Watanzania wengi, hasa hususan wakazi wa Rungwe, wajitokeze na kuingia katika huu kilimo cha parachichi, kwa maana Hiki kilimo ni kilimo chenye faida, na kwa kuwepo kwa kampuni hii ya Kuza inawatengenezea soko ambalo litawafaa kwa ajili ya mazao yao. Kwa sababu kampuni hii kama ilivyojinasibu wanalo soko kubwa tayari la mazao wanayo, la bidhaa yao. Kwa hiyo wazalishaji jinsi wanavyozidi kuongezeka, maana yake watazidi kuiongezea malighafi inayotumika na kampuni hii. Kwa hiyo nitoe wito kuwaomba Wanarungwe waingie zaidi kwenye kilimo cha parachichi, ili waweze kunufaika na uwepo wa kampuni hii.
Asante sana Roberta. Yeye ni afisa uhusiano wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Tumeona kile ambacho kinafanyika hapa katika kiwanda hiki cha Kuza. Kwa wewe unavyofikiri uwepo wa kiwanda hiki kitu ambacho kinafanyika, unaweza kusema kimechangia vipi katika zile safari za mama nje ya nchi?
Kwa kweli kija kwanza kabisa tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia ziara zake kwa kweli uwekezaji umekuwa. Na sio hivyo tu, anga za kimataifa zimefunguka. Ukiangalia kama hawa wanakuambia kwamba wanauza parachichi South Africa, wanauza India. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi mbalimbali ambao wanataka kuwekeza, wawekeze, kwani anga limeshafunguka, biashara iko wazi. Nawakaribisha Watanzania mbalimbali waweze kufika Kituo cha Uwekezaji Tanzania, waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kuwekeza kwenye zao la parachichi, lakini pia katika sekta mbalimbali.
Asante sana Roberta. Sisi tunasema Bongo imefunguka. Bongo imefunguka kama ambavyo Roberta amesema, safari za mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona kwa namna gani uwekezaji Tanzania unafunguka, na sisi tunasema Bongo imefunguka. Nikiangalia hapa inasema exported by Kuza Company Limited, box yao hiyo hapo Mbeya, Tanzania. Hii ni made in Tanzania.